Naitwa Lenadi.
Shida nini Leonard?
Shida mimi nilijikuta tu mguu wangu na mkono nauma.
Ulijikuta kwenye mkono unaumwa?
Mimi ni bodaboda.
Boda boda.
Ndio.
Ulijikutaje unaumwa?
Mimi nilikuwa nikilala naota tu ndoto napigana na mama mkwe wangu.
Hebu sikilizeni hii mada. Amekuwa akiota ndoto anapigana na mama mkwe. Hebu sema wachawi wote moto waue kabisa. Kwa hiyo kila ukilala unaota unapigana na mama mkwe wako.
Ndio mchungaji.
Unapigana naye vipi?
Napigana naye tunakunjana ngumi kabisa hivi.
Alafu anayepigwa ni nani sasa?
Muda mwingine ananipiga mimi tunazidiana, muda mwingine nampiga na yeye.
Leo anapigwa yeye kwa moto wa mahali hapa. Yeye anakuja usiku, mimi naenda mchana. Pale mahali alipo mama mkwe leo namtokea. Anapigwa mchana kweupe. Wanaokuja usiku nyumbani kwako leo nawatokea mchana. Sasa kwa hiyo mnaota mnapigana.
Ndio.
Sababu ni nini ya kupigana kwenye ndoto na mama mkwe wako?
Sababu mimi naye tunapopigana kwamba yeye hapendi nimuoe mtoto wake.
Na wewe umeshamlove.
Ndio, naishi naye ndio.
Mwambie mwenzako I love you so much.
I love you so much.
Hebu tulia. Kumbe wewe umeshamlove mtoto wake. Alafu yeye hataki. Yeyote anayekutenganisha na kitu cha moyo wako aende apigwe kwa moto na yeye. Kwa mama mkwe hataki wewe umuoe mtoto wake.
Ndio mchungaji.
Sasa wewe mke wako mnayajenga, mnasemaje? Hamwezi kuachana au?
Kwa sababu mimi nampenda mke wangu, nampenda.
Huwezi kumwacha.
Ndio.
Hata kuvunje mkono. Hebu kamata sikio la jirani yako. Mwambie jamani, kuna mambo ukiyapenda huwezi kuyaacha. Hiyo rafiki yangu, mama mkwe, mambo anayoyafanya yote wewe humuelewi.
Ndio.
Huwezi kuachia mke.
Siwezi, nampenda.
Wadada, naomba niwaombee Mungu awape waume wawapende. Hata noma itokee wasiwaache. Kwa hiyo huu mkono ulianguka, wewe ni boda, ulianguka na bodaboda au ulifanya kitu gani? Nataka kujua.
Yaani mkono baada ya kugombana siku mbili tatu hizi. Hasa mwisho jana. Jana nikajikuta mkono wangu tu unauma yani. Sasa nikaenda hospitali kupima, akaniambia kwamba umevunjika. Hapa upande wa pili hapa.
Umevunjika?
Ndio, umevunjika.
Ukiwa kwenye ndoto?
Nikiwa kwenye ndoto nikajikuta tu umevunjika mkono upande wa hapa.
Na leo ndio mara ya kwanza kuja hapa.
Ndio, ni mara yangu ya kwanza.
Kwa mkono hauwezi kunyoka.
Hawezi kunyoka kabisa.
Leo ninakuombea hapa na unapona hapa hapa na mamuko aende afe leo.
Amina, amina.
Kijana analia leo anapona hapa hapa. Analia.
Naomba nisaidie mchungaji, naomba nisaidie, naumia usiku.
Ukiona mpaka mtu analia alafu ni kijana wa kiume, mwambie mwenzako Mungu akufanyie nini ili ujue yupo hapa. Yaani hauwezi kunyoka kabisa.
Hawezi kunyoka kabisa, unauma.
Basi basi. Hata kunyoka hauwezi.
Hata kunyoka hawezi, ndio maana nikaenda hospitali akanipa hivi daktari nifunge.
Nipe mafuta ya upako hapa. Nimimine mafuta kwenye mkono wangu. Mama mkwe lazima aende chini, bora waachie mpendane.
Kama ninakuponya leo na mamuko na yeye afe. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mkono huu upone. Mpaka umevimba kweli. Umeona? Umeona ulivyovimba huu? Yesu. Leo naachilia upako. Mkono upone kwa damu ya Yesu Kristo. Nyoka mkono huu. Nyoka mkono huu. Nyoka mkono huu. Funguliwa leo. Leo na unyosha. Achilia uchawi. Achilia uchawi. Ewe uchawi, toka ndani. Achia maisha yake. Pigwa uangamie ewe bibi. Ewe bibi ondoka. Ewe bibi ondoka. Ona anapoachiliwa mtoto huyu. Ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Pona. Angalia swali ya mkono. Mlaze chini chali. Funike shati yake. Angalia mushike vizuri mkono. Yesu, ponya kabisa. Kama umenituma kufanya kazi, wewe ndiye unayefanya kazi. Sina nguvu ya kuponya zaidi ya wewe kuwaponya watu wako. Na wanakuja uwaponye ili wakushuhudie wewe kwamba unatenda. Sio washuhudie habari zangu mimi. Huyu kijana apone leo, na mama mkwe na yeye afe na ateketee. Mkono huu leo unyoke katika jina la Yesu. Sema amina watu wote wa imani. Mvua ikamba, winua juu. Bibi biashara hii, inua juu, inua juu, inua juu. Nyosha mkono wako, nyosha, usiogope. Nyosha nione, nyosha, tumia imani, nyosha, uachilie, nyosha, nyosha, nimeshamaliza kazi. Nyosha, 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 nyosha mkono huu, nyosha kwa damu ya Yesu. Simama juu watu wote, simama juu watu wote. Waambie watu watano, tembea kwa watu watano, waambie Mungu anaweza. Kama waganga wameshindwa, Mungu anaenda kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Waambie hapa, nyosha kabisa, usiusikilize, fanya hivi, shuhudia, shuhudia. Wako wapi watu wenye imani kama Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa na imani hata akamtoa mwanae Isaka. Fanya hivi. Ulikuwa na uwezo wa kufanya hata hivi?
Nilikuwa siwezi kufanya hivi, nashangaa imekubali.
Yesu angalii wewe hauna hela, hauna elimu. Umekuja kwake umeachilia moyo. Lazima atende maishani mwako. Nenda utendewe na wewe mama yangu. Nenda mpaka kwa mke wako aone. Na uende hospitali ulipofungiwa muogo waone. Uambie nifungulieni. Yesu alipomponya yule mgerasi aliyekuwa na mapepo, yule mgerasi akasema, Baba, siwezi kwenda nilikotoka, nataka niende na wewe. Yesu akamwambia yule mgerasi, nenda kwenye vijiji na miji, nenda kwenye vitongoji, nenda uambie ni Yesu amekuponya. Na mimi leo nataka Yesu aende akupeleke kule mahali waliokuona wana mateso, waende waone umeponywa. Wakikuuliza nani amekuponya, sema ni Yesu aliyeyabeba maumivu yangu msalabani, aliyeyabeba mateso yangu, aliyebeba huzuni yangu, aliyebeba fedheha yangu. Yeye ameniponya.